Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala an-nabiyil ummi al-hadi ila as-siratil mustaqim wa alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma rabbana 'allimna ma la na'lamu wa fahhimna ma la nafhamu innaka antal a'azzul akram. Allahumma rabbana zidna 'ilman warzuqna fahma, fahma an-nabiyyin wa fasahata al-mursalin wa 'ibrata al-muttaqin wa ilhama malaikatika al-muqarrabin wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-ali al-azim. Sadat al-hudhari al-kiram, anwani ya muhadhara wetu wa leo katharatu talaqi fi mujtama'i al-islami wa ilajuha. Katharatu talaqi fi mujtama'i al-islami, kukithiri kwa talaka, miachano kuwa mingi kwa wanandoa katika jamii ya Kiislamu, lakini baadaye sababuha wa ilajuha. Kwa nini na nini itakuwa tiba yake? Jamii haioni uzito wa talaka, imma mume ama mke, kiasi imefikia kuwa analazimishwa mwalimu, imamu ama shekhe kutengeneza mpango anaojua yeye ili kuruhusu hao warudi tena kuwa pamoja, maana talaka zishakwisha. Anatakiwa shehe atafute chochoro ya kuwahalalisha hao walio acha acha mpaka talaka zimekwisha, lakini bado anataka. Uzito wa talaka haukupewa katika jamii ya Kiislamu. Neno lenyewe ni at-talaqu, al-irsal, lughatan al-irsal, kukiachia kitu. At-talaq huwa al-irsal, kukiachia kitu lughatan, kilugha tu. Tukienda kwa wenyewe wasomi wa sheria, wao wanaliabiri, wanalieleza neno talaka huwa halu qaidi nikahi sahihi bilafdhi sarihi au alkinaya, ni kufungua ile pingu ya ndoa iliyokuwa sahihi Kile kifungo cha ndoa, lakini sio ndoa tu, ndoa iliyokuwa sahihi. Hapa inakupa picha, kuna zingine zinaitwa ndoa lakini sheria haijazikubali ndoa hizo, sio sahihi, hata kama wenyewe hao wanaatakidi kuwa hizo ni ndoa. Kwa tunapokwenda kuzungumzia neno talaka, hatuzungumzii katika sura ya ujumla, bali tunazungumzia kwenye zile ndoa zilizokubalika kisheria, zimefuata taratibu za kisheria, hizo ndio zitapata mjadala huu wa neno talaka. Kanuni ya wanasheria, idha thabata al-aslu thabata al-faru, msingi ukiwa imara na kuta tunategemea zitakuwa imara. Ndoa kama ilikuwa imara, basi na hicho kinachokuja nacho tunatarajia hivyo. Kwa hiyo halu qaidi nikahi sahihi bilafdhi sarihi au alkinaya, kuifungua ile pingu ya ndoa iliyokuwa salama, ndoa sahihi kisheria, tunaifunguaje? Bilafdhi sarihi au alkinaya, kwa tamko la waziwazi la kuacha, ama tamko la mzunguko na fumbo. Na haya yote yamo. Uislamu unatambua fumbo, Uislamu unatambua kinaya na kadhalika. Siko tunakotaka kwenda, ndoa kisha talaka. Katharatu talaqi fi mujtama'i lislami wa sababuha au asbabu katharati talaqi fi mujtama'i lislami wa ilajuha, sababu zinazopelekea kukithiri talaka katika jamii ya Kiislamu ni zipi? Lakini sasa nini tufanye? Nini tiba yake? Ndugu yangu katika imani, mabwana walipata kusema man akhtaa at-tariqa dhalla, yeyote yule aliyekosea njia ya kule aendako, majibu tutakayoyapata hupotea tu huyo mtu. Ikiwa shida yako ni kwenda Vijibweni, upo posta, ukapanda daladala la kwenda Tegeta, tunasubiri taarifa tu, wamekuangusha Bunju ama wapi. Man akhtaa tariqa dhalla. Kesi kubwa, shida kubwa, kikwazo kikubwa ni wanandoa kutoiweka ndoa. Namba moja hiyo, kutoiweka ndoa katika position aliyoiweka Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia ulimi wa mwalimu wa umma Mtume Muhammad. Kesi yetu hii ya kukithiri talaka, chanzo namba moja ilianza hapa. Watu hawakuiweka ndoa ilipowekwa na aliyeumba, waliiweka ndoa wanapotaka wao. Aliyetuumba aliiweka ndoa kuwa ni ibada na kitulizo cha wanandoa. Kwa maana unapokwenda kuoa Ama binti anapoolewa ajue sasa anaingia katika ongezeko la mrorongo ama orodha ya ibada zake. Ndoa nayo ni nini? Ibada. Wanandoa walipolichukulia kuwa ni jambo la kishikaji, ni jambo la kifasheni. Kwa nini Juma kaoa ni mdogo kuliko mimi, mimi nisioe? Tukadandia treni kwa mbele, mikono ikashindwa kushikilia, tukaanguka, tukasagwa. Lisa min alajab an tara shaba almuslima lahu thalathatu ankiha. Si ajabu ukamwona kijana mdogo wa Kiislamu tayari kashapita katika ndoa tatu, kaacha kaacha kaacha, wala yubali wala hashtuki. Ijtimaiyan wa dina, hashtuki kijamii kwamba watu watanisomaje, naacha mimi tu, jamii inanisomaje na kuwa mimi Mr. Acha acha. Jamii haitanitaja katika wale aliopata kuwataja Mtume Muhammad kwamba dhawakuna, na mimi nikawa Mr. Onja onja. Kuna watu dhawaq. Hilo ajali likitokea tatizo dogo usinitishe. Wanaotafuta kuolewa hapa duniani wako wengi, usiringe kama vile una kiungo cha ajabu. Lugha zinakuwa sio za mapenzi, ni lugha za kijiweni jiweni. Hatukuiweka ndoa mahala ambapo Allah kaiweka, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaifundisha kuwa ndoa iwe ni nini? Ibada na tulizo la nafsi. Hii ni tatizo la kwanza. Wewe ambaye wanisikiliza sasa haujaoa, basi kama hujakwenda huko, anza upya, chukua haya ambayo leo ninakupa. Wewe uliyeoa jana, kama ulikuwa upo kama fashion, badilisha gia juu kwa juu, iweke ndoa yako kuwa ni ibada. Muislamu, sisi tukaitwa ummatun marhuma, umma uliohurumiwa wa Mtume Muhammad. Sisi kila kitu chetu kimetengenezwa kuwa ni ibada. Kuna ibada za kufanya na ibada za kuacha. Kila kitu kwa Muislamu. Kuna matendo ukiyafanya ni ibada na kuna matendo ukiacha ni ibada. Cha msingi, tengeneza nia yako katika hayo. Ukiwa na nia bora ukaenda kusikiliza muhadhara kama huu, umo ndani ya nini? Ibada. Kwa nia nzuri, sio kwa sababu mashetani ya kwenu yanakusumbua. Una nia njema ukaacha ulevi, kuacha kwako kulewa ni ibada. Kuna watu hawalewi, wakilewa mashetani wanawasumbua. Hiyo sio ibada. Wewe unaogopa shetani, subiani atakutesa. Hatukuzungumzii wewe unayeabudu mashetani. Tunamzungumzia mtu ambaye kaamua kwa maksudi, pombe ni haramu, imekatazwa, silewi. Sio kaacha kwa sababu hana pesa. Hazini sio kwa sababu, maana kuna mtu mwingine kashatongoza, washapatana, lakini kaachwa solemba. Wewe sie nisubiri nakuja saa 10, hakuja. Wewe sie. Hataki kwa sababu ni haramu. Kwenye Uislamu Kuliacha lililokatazwa ni ibada. Sasa Muislamu ajue hatuna muda wa kuchezea. Mwenyezi Mungu sisi katupenda. Kwa hiyo ndoa ni nini? Ni ibada. Munapendana ninyi, munasaidiana ninyi, munatoana kiu ninyi, munapikiana ninyi, lakini bado Mwenyezi Mungu anakupeni nini? Thawabu. Ummatun marhuma. Sababu yetu ya kwanza, ndoa hatujaiweka katika nafasi yake. Ikiwa umeweka kwamba sasa nataka kuongeza orodha, qaimatul ibada, orodha sasa ya ibada zako, unasali, unafunga, unatoa sadaka, unajitahidi kufanya kadha wa kadha. Sasa nataka kuongeza na jambo la ndoa, nayo ni ibada nyingine. Kuna tatizo la pili. Kwa nini talaka zimekuwa nyingi? Tatizo namba 2, adamu tadqiqi fil ikhtiyari. Adamu tadqiqi fil ikhtiyari. Kutozama kwa utulivu katika uteuzi wa mke. Mulipanda pamoja pantoni, munavuka, alivaa kimini, akakusalimia kwa sauti nyororo, kashakuwa mke wangu. Hili nalo ni tatizo. Adamu tadqiqi fil ikhtiyari, kutotuliza kichwa ukazama katika kufanya uteuzi. Hili ni tatizo. Kuna watu bahati mbaya hawakupata bahati ya kukaa wakaonana na babu zao, ima upande wa baba ama upande wa mama. Wengine walipata bahati lakini hawakuwapa nafasi babu zao. Wengine walipata bahati kuwakuta lakini mababu wenyewe tatizo. Katika kile kile Kiswahili cha siku zote tunachokisema, usitake ushauri kwa kila mzee, hata wahuni nao wanazeeka. Mwingine babu unaye, lakini babu yako ndio msela wa zamani, hawezi kukupa ushauri bora wewe. Ukikutana na wazee wenye falsafa ya kimalezi, walilelewa wakaleleka, na sasa na wao wanalea. Wale watakwambia ukitaka kwenda kuoa nyumba yoyote, jambo la kwanza angalia nafasi ya baba na mama kwenye nyumba hiyo. Jambo la kwanza angalia nafasi ya mume na mke kwenye nyumba hiyo unayokwenda kuposa. Nyumba yoyote ukiona mwanamke yuko mbele, usiende kuoa. Yanauma, lakini ndo tunaambizana wanaume watupu hapa. Kama wapo akina mama nao wasikie. Ndoa nyingi zinaharibiwa. Watu waliangalia muundo wa mwanamke wakaivamia nyumba. Baba hana nafasi ya kusema neno, yeye ni gateman katika nyumba hiyo, huwezi kutoboa. Akikupenda mama utapata raha, na siku akikuchukia una pa kwenda kulalamika. Baba mwenyewe hajielewi kwamba yupo asubuhi au jioni. Sasa adamu tadqiq fil ikhtiyari ni tatizo, watu kutotuliza vichwa, ile istijalu likhtiyar, pupa imetukumba. Hili ni tatizo namba 2, kutotambua kwamba ndoa ni dini, tatizo namba 1. Lakini tatizo namba 2, watu wanapupa katika kuoa. Kwa kawaida hata jeneza linaweza likapambwa likavutia. Kama uwezo wako mfupi wa kufikiri, unaweza ukasema natamani ningekufa mimi.
Lakini inawezekana aliyekuwa ndani ya jeneza ni mtu wa motoni, lakini jeneza limepambwa, limetengenezwa kwa gharama kubwa, lakini kabebwa nani? Hivyo hivyo yawezekana binti ukamuona anavutia katika macho yako, anashtua moyo wako, anavuruga akili zako, lakini je, ni binti wa namna gani? Wazazi wake ni watu wa namna gani? Nyumba ya kuoa ni ile nyumba ambayo baba ndiye kiongozi. Hilo ni jambo la kwanza. Hiyo ndiyo nyumba ya kuoa. Baba ndiye kiongozi katika nyumba hiyo. Lakini sio kiongozi tu, anajitambua majukumu yake. Tupo mababa, lakini hata majukumu yetu hatuyajui kwenye familia. Na likitokea tatizo dogo, usishangae ukamwona mtu watoto wake anamkabidhi nyingine. Bwana, nimekuja nini? Watoto wako kule nyumbani. Watoto wa nani? Wako wewe. Sema shida yako. Unaambia watoto wako, wewe si ndio ulokaa na mamake? Mimi nilikuwepo mimi? Au wanao mjomba? Wewe sema tuna tatizo kwa wanangu. Kwa nini watoto wako unamkabidhi mwingine? Ni kukwepa majukumu. Tunaongopeana eti ndio mapenzi. Zile ni lugha za watu kukwepa majukumu yao. Kwa unapotaka kwenda kuoa, hakikisha kwanza nyumba yenyewe ipoje. Familia inayojitambua, likitokea tatizo utamaliza we nyumbani, likikuzidia ukienda unapokewa kwa mikono miwili, na linakwisha, linazungumzwa, linakwisha pasina kuelewa watu. Familia isiyojitambua, mumeenda kuyazungumza matatizo yenu leo asubuhi, mpaka ikifika saa 8 mtaa mzima umejua kwamba wewe umekwenda kulalamika, mkeo kikojozi anamaliza magodoro. Mtaa mzima utajua. Usimlaumu mtu. Wewe ulihamasika na mwanamke muonekano. Wenyewe wanasema walimu, wa kaifa yastaqimu dhillu waludu a'waju, isifahamu alistibadi ni jambo gumu sana, haiwezekani. Kivuli cha mti kikanyooka hali ya kuwa mti wenyewe umepindapinda. Kile kivuli kinaakisi kitu husika. Mtoto anaweza kuwa na shida shida ndogo ndogo, lakini akaja akanyoka kwa sababu ya wazazi wake. Unakwenda kupeleka kesi fulani yenu ninyi, inakwenda kuwagusa wazazi wa binti, inawanyima raha wazazi wa binti. Wazazi wanamkabili binti yao kwa kishindo kizito, wakimtaka ajirekebishe. Na kwa sababu kaleleka na wazazi wa sampulio, binti ananywea kama tairi ya basikeli iliyotobolewa sindano, pancha, ananywea. Kisa kidogo, lakini sio kisa cha aya wala hadithi, cha mtaani, lakini kisa hiki ni cha kweli. Jirani na mtaani kwangu kule Tandika ninakoishi, mzee mmoja kaoza binti wake, kamuozesha, tusigombanie maneno binti yake. Likatokea la kutokea, vijana wanasema binti kalikoroga, mume kashindwa kulimaliza, kalirejesha nyumbani. Mtoto akaegemea kwa mama. Baba akamnasihi binti wake na kumtaka arudi kwa mumewe. Binti aligoma. Baba akatoa nasaha sana, binti aligoma.
Mzee alinyanyuka taratibu akaenda kabatini, alitoka na picha aliyompiga binti yake miaka hiyo akiwa kadogodogo. Anavua chupi anatupa kwa sababu anadai kitumbua, hajapewa kitumbua. Kaileta ile picha hadharani, binti akiwa mtupu analia kwa sababu hakupewa nini? Kitumbua. Wewe unanisumbua mimi, sio uliokuwa unavua nguo, wewe sio huyu. Binti aligaragara pale pale, alisema msiendelee, ombeni dua, narudi nyumba, narudi kwa mume wangu. Manake mzee alitumia bayati, mzuka ukupanda, kaenda girka, mzuka ukupanda, akamsogeza kwenye rasti, kakolea. Sasa hii adamu tadqiqi fil ikhtiyar walistijalu fihi, kutotulia na kuzama katika uteuzi wa huyo unayemuona ndio atakuwa partner wangu wa maisha, na kuwa na pupa na mihemko ya haraka haraka. Ili ni tatizo nambari 2 katika matatizo yanayosababisha kwenda kukithirisha talaka. Mzee Zuhair Ibnu Abi Sulma, baba yake Kaab, katika mistari yake mirefu aliyopata kusema, alisema huu: wakainin tara min samitin laka mu'jibin ziyadatuhu au naqsuhu fi takallumi lisanul fata nisfun wa nisfun fuaduhu fama baqiya illa suratul lahmi waddami. Mzee anasema, anatoa nasaha kwetu vijana, ulimi wa mtu mara nyingi utajionea kwa mtu mtaratibu mtaratibu, mkimya mkimya, utaona ni mtu mwenye kukuvutia sana, unampenda mtu mkimya mkimya. Wakainin tara min samitin laka mujib. Tatizo linakuja wapi? Ziyadatuhu au naqsuhu fitaka, kuzidi kumpenda au kushusha mapenzi. Sasa mumkere aseme neno, kumbe huyu mtu mpuzi kabisa eh? Yani ule ukimya mkimkoroga anatamka neno kama gorofa la kitega uchumi, nyote mna ndio huyu au mwingine. Hivi basi tusivutiwe na ukimya, tumfuatilie mtu kwa kina. Akasema lisanul fata nisfun, majazi hiyo min dhikri alba'dhi wa iradati alkull. Ulimi wa mtu ndiyo nusu mtu. Kwa maana mwanadamu, mzee Zuhairi kamgawa katika sehemu ngapi? Mbili. Nusu ya kwanza ni ulimi, akasema wa nisfun fuaduhu, na nusu ya pili ni moyo wake. Kwa hiyo mwanadamu, tunaposema mwanadamu ni vitu vingapi? Ulimi na nini? Na moyo. Basi mtu kaisha. Ilo kichwa lako, mimacho yako hiyo, matege yako, mashavu yako, rangi yako, uhensamu wako, si lolote si chochote. Lisanul fata nisfun wa nisfun fuaduhu. Ulimi wa mwanadamu ndiyo nusu yake, na nusu iliyosalia ni moyo wake. Fama baqiya illa suratul lahmi wadami, hakuna tena kwa mwanadamu kilichosalia zaidi ya picha ya minyamanyama na damu. Kwa hiyo picha ya kwanza tunapokaa na mtu kumjua ni mtu wa kiasi gani, tunafuatilia maneno yake. Min fika yadhharu ma fika. Hata wasomi hawa wanajua min fika yadhharu ma fika, yanayotoka katika kinywa chako yanatafsiri vile ulivyo, kwamba wewe ni mtu timamu au wewe ni boya. Yani tunajadili, tunataka kufanya upanuzi wa msikiti, pesa hatuna. Mtu anasema lakini kule sikuna eneo limebaki, kwani tusiuze lile tupate hela tukaongeza msikiti? Wewe unaweza ukacheka ukaona ni jambo la ajabu, lakini limetokea Tanzania hii, mkoa wa Pwani, Vikindu. Mnaijua Vikindu? Mkivuka getini sogeni kidogo, kuna msikiti pale. Viongozi wamejadili, wameuza eneo la mbele, limewekwa pale sehemu ya hifadhi ya pombe. Ukienda utaona pale kampuni ya bia, yani mbele ya miherabu kama hapa, kampuni ya bia Safari Lager Wanahifadhi pombe mbele ya mihera, sio masala tembeni, lakini ni mkakati ulioandaliwa na nani? Viongozi. Unajua kwa viongozi hawa tatizo hii shida. Inawezekana kuna mmoja katika viongozi alikuwa anadaiwa kodi, akaleta fikra hizo. Sasa lisanul fata nisfun wa nisfun fuaduhu fama baqiya illa suratul lahmi wad dami. Adamu tadqiq. Sababu ya tatu katika sababu zinazopelekea kukithiri talaka, sababu ya tatu, ikhtilafu zawjaini fil baladi wal bi'ati wal maisha. Ndio wanaita walimu hawa el-kafaa, kutofautiana mazingira kwa hawa wanandoa wawili, mazingira yao, miji yao na maisha yao. Yapo makabila kwa lugha za kileo, kila wiki lazima watoke out. Wewe mazingira hayo huna. Ukimchukua mwanamke huyu, kama huna uwezo wa kumtoa kule aliko, ndoa hii haiwezi kudumu. Wao wamezoea kila wiki wanakwenda beach, Mikadi beach, sijui wapi sijui wapi. We weekend ni siku ya familia yenu, mnakutana nyumbani. Yeye wiki wanakwenda beach, nyinyi mnakutana nyumbani. Tunaenda kwa shangazi Kibugumo. Huku wanakwenda kukutana na ugali wa muhogo, unakwenda kula mama na mwanawe. Unajua mama na mwanawe? Yaani ugali wa muhogo kwa kisamvu. Nakwenda Kibugumo kula mama na mwanawe. Yeye kazoea mishkaki, koni na kadhalika ufukweni. Umempeleka Msanga Ngongele, akigeuka anaona nyani kima, kajitahidi kakuta kuku na bata wako pale. Ma hadhihi maisha, maisha gani haya? Kwa unapomchukua mwanamke ambayo mazingira yenu yanatofautiana, kwanza unatakiwa ujipime uwezo wako wa kumcontrol mwanamke, kumwelekeza na kumshawishi akakuelewa kwamba ahame katika maisha yale kuja huku. Mbaya zaidi, hilo ni tatizo, ila mbaya zaidi ikiwa kule kuzurura ndio ghariza. Na kuna watu wengine, ima mwanamume au mwanamke, kule kuzurura ndio tabia ipo kwenye damu. Walgharizatu la tutraku, tabia iliyokuwa kwenye damu kuama ngumu. Ni bora uambiwe mlima wa Sekenke kule umehamia Tandika kuliko ni mtu kuacha ile tabia ya maumbile. Yaani yeye kazoea tu. Unaweza ukahisi kama mwanamume labda ana wanawake huko, na kama ni mwanamke waweza ukahisi ana wanamume, kumbe ile tabia tu mwenyewe anajisikia raha. Anaweza akachukua 2000 apande daladala na kukwenda hakujui, anapanda anateremka, anapanda anateremka, ikifika jioni anarudi, basi nafsi yake imeburudika. Ma la tastati yastati ghairuka, Ma la tastati yastati ghairuka, usiloliweza wanaweza wenzio. Wewe unaweza ukashtuka ukasema anaanzaje? Anawezaje mtu kutoa upepo mchafu hadharani? Lakini kuna mtu mwingine ndo anapenda mbele za watu, ndo anajamba hapo hapo. Lakini wewe unajisikia tabu, lakini ndo kanuni ya maisha. Ma la tastati yastati ghairuka, usiloweza wewe wanaweza wenzio. Yaani wewe unajiuliza inakuwaje sasa mtu anakwenda kugombania nafasi ya kuadhini msikitini? Basi kuna mtu sio kugombea na kuroga, anaroga. Jifundishe maisha haya. Sasa ikhtilafu zaujaini fil baladi wal bi'ati wal maisha ni sababu nambari 3, wanandoa kutofautiana miji watokayo, kwa sababu kila mji una tamaduni yake. Mimi nimeona, mimi Mdengereko kutoka Rufaia, nimeoa Mpemba. Mimi nimeoa Mpemba, lakini bahati nzuri mimi mwenyewe najitambua. Shemeji zangu wa Pemba wanajua shughuli iliyokuwa kwangu.
Kuna tabia baadhi zinahusiana na makabila, kuna tabia baadhi zinahusiana na eneo fulani la watu. Kwa mfano, kuna tabia za ngoma. Hiyo ngoma sipoonekana huyo tatizo. Wapo baadhi ya watu kwamba lazima Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu ndo anarudi. Jumanne na Jumatano na Alhamisi ndio wako. Ukifika Ijumaa kibegi mgongoni naenda ngomani. Unamchukua mtu wa sampuli hiyo. Kwa hiyo watu kutofautiana mazingira ni tatizo. Watu wa adabu wana methali yao, wanasema alwaladu ibnul bi'a yatba'u bitabaiha, mtoto yoyote yule ni mwana mazingira, anajengeka kitabia kutokana na mazingira anayoleleka nayo. Idha raaita rabbal baiti bitubuli dhariba fala tajibanna idha raaita alwalada laiban. Ukimuona baba mwenye nyumba ampiga ngoma, usishangae ukaona mtoto ndio mchezaji. Watu si wanarithishana huko? Mama muimba taarab na mwanawe anakuja kuimba, na yeye unamkuta mtoto wa kiume namna hii. Ndiyo, waman yushabi abahu fama dhalam, aliyefanana na mzazi wake hajakosea huyo. Afanane na wewe mzazi wake. Kwa alwaladu ibnul bi'a yatba'u bitabaiha, siku zote mtoto ni mwana mazingira, hujengeka kitabia kwa mujibu wa mazingira anayolelewa nayo. Sasa unapokwenda kuwa watu wa mazingira fulani, mazingira ya nyinyi sio yenu, usipokuwa makini ndoa haiwezi kudumu. Wewe utataka kulazimisha mazingira ya kwenu na yeye atataka kulazimisha mazingira ya kwao. Kwa ikhtilafu zawjaini fil baladi wal bi'ati wal maisha sababu min asbabi kathrati talaqi. Hiyo ni sababu katika sababu zinazopelekea talaka kuwa nyingi. Wewe wa baiskeli unataka kuishi maisha ya kigarigari. Sababu ya nne, tunakwenda mbio mbio. Adamul ihtirami, kutopatikana kuheshimiana. Hawa wanandoa wasipoheshimiana ni tatizo, na hili linapatikana hata nyie walimu nyie, muda mwingine mnajiharibia wenyewe. Yaani wewe ni shehe ama ustadhi unajulikana, lakini ustadhi wako ukitoka huko pale kwenu hujulikani kwamba wewe ustadhi. Kiasi ikitokea kuna mtu kaja kuuliza, namuulizia ustadhi Yusuf pale pale kwenu, Yusuf, ustadhi Yusuf au Sheikh Yusuf, Sheikh Yusuf hapa kwetu kuna, kumbe wewe upo, ila pale kwenu hawajui kama wewe Sheikh. Sheikh Yusuf, Sheikh Yusuf yupoje? Sasa unaanza yupo hivi, ai bwana, si Yusufu huyu. Eti Yusuf hivi, ina maana Yusufu shehe kumbe. Yaani wewe ukujenga yale mazingira ya kujiweka katika nafasi yako. Man alima makanahu faqad naja, yeyote ambaye anaijua nafasi yake kanusurika na kashinda. Unatakiwa uijue nafasi yako kama mume ndani ya nyumba. Hivi nafasi yako unaijua? Unajiweka kama mume? Ukijiweka kimume, heshima itapatikana. Na hiki kile Kiswahili kile kile, samaki mkunje, lakini sikusudii ile ya shemeji zangu wa Pemba. Maana yule binti wa Kipemba alipoulizwa akamilishe methali samaki mkunje angali mbichi, alisemaje? Kamuona mrefu huyo, kama mfupi hawezi kumkunja. Sasa sio ile. Baada tu au kuanzia kwenye uchumba, kaa katika nafasi, wewe ndiyo mume, mpende, onesha heshima yako mpaka anakuja ndani, wewe ni nani? Mume. Usijiweke kwenye ndoa kama mwigizaji. Kaa kwenye, sina maana uwe mbabe kwenye ndoa. Maana mtu mwingine anafikiri labda nakusudia uwe mbabe dikteta. Kiuliza arrijalu qawwamuna, Kwani ulivyoelewa kawamuna ndio nini? Basi amekuwa mbabe mbabe, mwanamke anafurahi akisikia anagonga mlango, kanywea. Oh, dikteta hilo linaingia. Sio maana yake arija. Wewe ni msimamizi, usimnyime uhuru mtoto wa watu, usimtese binti wa watu. Manake hii aya kila mmoja anatafsiri vya kwake. Mwanamke asifanye biashara eti afanye biashara, lakini wewe ndio msimamizi, unatakiwa kujua huo msingi umetoka wapi. Sasa hili nalo tatizo lingine, hii nayo shida nyingine, mtaniwia radhi Said, afwa. Yaani kijana ndio yeye ndio mume kwenye nyumba, mkewe anamwambia nataka nifungue biashara, anamwambia haya. Sasa wewe ndio mwanaume gani? Yaani kama nataka kufungua duka unaitikia tu? Ah, jamani, ittaqullah. Biashara gani fulani? Pesa umepata wapi? Mwanamume anakuwa hivyo, sio unakubali kubali tu, siku utauzwa. Nataka kufungua duka, mke wangu pesa umepata wapi? Kanipa mjomba. Mjomba wako gani? Yule mjomba yule, yani babu alioa kwa kina Mkumba kule, alipooa kule wakapatikana watoto wawili. Wale watoto wawili mmoja ndo akaenda kuolewa Msanga kule, wakapatikana watoto wanne. Sasa yule wa mwisho yule aliolewa Gazani. Yani anakueleza mpaka anamaliza hujaelewa. Ela ndo kapata huko. Yani mradi anakufunika. Lakini kakwambia pesa nimezipata kwa Imamu Jumua, nitamtafuta mie. Hata usipomwambia, e bwana, kweli dada yako umempa pesa? Au dada yako umempa nini? Pesa kiasi gani? Wakati kule ushajua amount. Lakini usiseme naenda kuuliza. Muda mwingine wanapanga mipango wote. Thibitisha. Na hii unajenga heshima yako. Wewe sasa unatakiwa uheshimike kama mume, na mwanamke sasa naye aheshimiwe kama ndiyo msimamizi wa nini? Wa nyumba. Surati al-Baqara 228, walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'ruf. La mustihqaqia, eh? Na wanastahiki na wao pia wake zenu wanastahiki nini? Kufanyiwa kama yale yale ambayo wao wanalazimika kuwafanya kwa waume zao. Ikiwa mwanamke analazimika kumpenda, kumuonesha mapenzi mumewe, basi maana yake naye anatakiwa afanyeje? Apendwe. Usitake wewe tu uoneshewe mapenzi. Kuonesha sio kuonyesha, eh? Maana Kiswahili nacho shida. Sema anaonyesha sio kuonyesha. Kuonyesha inatokana na kuonya. Hii ni kuonesha. Hii Kiswahili tu hiki, kama kitambi, kitumbo, eh? Shikio, shikio la kushikia, sikio la kusikilizia, ili aliitwi shikio. Shemeji zangu, mashikio makubwa haya sio mashikio bwana, ili sikio. Maalesh, sala toke, tunakazia mafuhumu. Mpende na yeye. Kama unapenda kufanyiwa surprise, na wewe pia mfanyie surprise zilizo nzuri mkeo. Huku kuheshimiana huku, kuthaminiana huku kuna kwenda kuzalisha mapenzi bam bam. Watu wa leo hawathaminiani wanandoa. Mwanamume atatoka kwenda kumsimulia mkewe mbele za rafiki zake. Unajua yule mke wangu ana matatizo sana. Nini? Mimi sinakaa naye tu kwa sababu ndio tushakuwa na watoto wanne sasa hivi, tutafanyaje? Eh bana, usifanye maskara. Yaani yule mwanamke yule hajui kupika hata kidogo. Akipika wali kakete za bawa zikamatani mkononi. Unakwenda kumsanifu, mpi heshima yake. Hili nalo ni katika mambo yanayosababisha kuanguka na kubomoka kwa nini? Ndoa. Talaka zinakithiri. Ukigeuza upande wa pili, na wanawake nao wanakwenda kuwasimulia nani? Vibaya waume zao. Lakini huku kusimulia, changanya sura zote mpaka kusimulia vizuri. Yaani wewe unaona ndiyo ujanja kumsifia mkeo ni bingwa mbele yangu. Sasa unawasimulia vijana wenzako, watataka kuthibitisha mwanamume sio mwanamke. Mwanamke anachokiona ndio hicho hicho. Mwanamke unaweza akakuomba pesa kwamba mimi mwenyewe mipunguo 2000 tu nataka ninunue gari, na naamini.
Yani imepungua 2000 katika hela yako, kanunue nini? Gari. Lakini mwanamume hawezi kuamini. Yani 2000 ndio kufanya ukose gari? Mwanamume akubali shekhe. Ah, imekuwaje? Hamujuani, hamjawahi kuonana, anakuja anakuletea kanzu, unapokea. Mwanamume hasa anauliza, bwana wewe nani kwanza? Maki tusipeane tu kanzu. Haya ndiyo maisha ujue. Ah, mimi muumini wa msikiti ule nimeamua kupa, alhamdulillah, Mungu akubariki. Unajua kwamba huyu ni muumini mwenzangu katika msikiti fulani, muumini mwenzangu tunakaa mta, sio unapokea pokea tu. Minal mumkin hunaka amrun dubbira billaili, inawezekana kuna jambo limeshapangwa huko, sasa wewe unaanza kulainishwa mdogo mdogo, pengine unataka utekwe. Sasa mtu anaanza kuja na gea kutengeneza urafiki na wewe, kaleta kanzu, kaleta buku, si kwamba twenzetu huku, kumbe ndio unatekwa tena. Sasa mume, mwanamume au hivyo. Kwa hiyo kusimulia mazuri pia ya mkeo ni shida, na mwanamke kwenda kusimulia kwa wanawake wenzake mazuri na matamu ya mumewe kuwa ni shida. Anaweza kupatikana dada mmoja anasema, kumbe mwenzetu anafaidi, naye anaanza kujipendekeza, shem mambo, na yeye anayataka yale, kwa sababu ushasimulia, mume wangu mimi mkono mwepesi, mume wangu mimi ananipenda, na yeye anakuja. Kanuni kwa watu wa adabu wanasema al-insanu asirul hawa, siku zote mwanadamu ni mtumwa ama ni teka wa mambo mazuri. Al-Imamu Subki alipokuwa anampeleka mwanawe kwenda kusoma, katika jumla ya mistari aliyompa alimwambia maneno haya: wa ahsin ila nnasi tastabit qulubahum fatalama stabada al-insana ihsanu, wafanyie watu mazuri utaziteka nyoyo zao, watakuwa watumwa wako. Kwa sababu mara nyingi mazuri yanawafanya watu kuwa watumwa. Wewe rofa nani anashinda katika geti lako? Watu wanakushinda katika geti la Bakhresa, anatoa kawarira min fidda qaddaruha taqdira. Kwa hiyo ili nalo adamu lihtirami baina zawjaini, kutoheshimiana wanandoa ni moja katika sababu za kufanyaje, za kukithiri kwa talaka. Tunzeni ya undani yale yaliyo mazuri na yale yaliyo mabovu. Ya nne, al-aqmu, moja katika sababu, siwezi kuzimaliza zote. Al-aqmu, muda mwingine utasa ni shida. Kukitokea tatizo la kutopatikana watoto, al-aqmu ili nao ni tatizo. Kuna watu wanahisi mtoto anayemtoa ni yule mwanamke, kumbe yeye anachotakiwa ni kutengeneza ile sababu tu basi. Anayetoa watoto sio yeye, ile sababu anatakiwa aiendee. Inna Allaha la ya'ti bil minani illa bittiba'i sunan, hakika Mwenyezi Mungu haleti neema isipokuwa kwa kufuata nini? Taratibu. Unatamani kuwa tajiri, huna kazi, una kibarua, umekaa barazani tu kwa tasbihi, Mungu ataleta kasha la fedha? Miujiza. Sasa mume na mke wamefunga ndoa, lakini ile sababu ya kupatikana mtoto inapatikana. Mwanamke hutokea katengwa katika familia, kwa nini hajashika mimba mwaka wa tatu? Kwani sababu siifanyi? Mbona nakutana na ndugu yenu? Naeleweka? 49 50 Ishura, aya ya 49 mpaka ya 50 surati Ishura. Lillahi mulku samawati wal ard yakhluqu ma yasha yahabu liman yashau inatha wa yahabu liman yashau adhukur. 49 ni milki ya Allah tu peke yake, ufalme na uendeshaji wa vyote.
Vilivyomo kati ya mbingu saba na ardhi saba vimo ndani ya zimamu ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye yakhluqu ma yasha. Hapa kuna tanazuul maanawi, anakiumba akitakacho katika namna atakayo. Usishangae ukamuona mkubwa mfupi, mdogo mrefu. Yakhluqu ma yasha. Hakuna kupeleka application kwa Mungu. Mdogo ukamuona mnene, mkubwa rakmu wahid, namba moja. Yakhluqu ma yasha. Sote sisi ni Watanzania, lakini mimi mweusi, wewe mweupe. Yakhluqu ma yasha. Tunatakiwa tuamini hivyo. Mungu anatuaminisha tusije tukayumba. Haikuwa makosa Allah subhanahu wa ta'ala elimu akampa aliye mdogo wa umri wakati mkubwa yupo. Mwenyewe anaamua yakhluqu ma yasha. Akasogea, yahabu liman yashau inatha, anamtunukia yule amtakaye watoto wanawake watupu. Yani kila ukienda ukirudi wanawake, wewe utanuna, mwanamke gani anazaa wanawake? Yahabu liman yashau. Yani unakukuruka unasoma tabati ya idha jaa alam nashraha mwezi mzima. Yani we kazi yako sasa kila ukikutana na mkeo Yasini 2000, akishika ujauzito akijifungua demu. Ndio Mungu anasema yahabu liman yasha. Mwenyezi Mungu anampa, anamtunukia yule anayeamua. Sasa unampa wanawake watupu, wayahabu liman yashau adhuku. Na mwingine anampa madume watupu, yani mabeki watupu, fuadi hamna. Ukisogea katika 50 anasema au yuzawijuhum dhukuranan wa inatha. Kuna wengine Mwenyezi Mungu anawachanganyia watoto wanamume na watoto wale. Kule kuna watu wanapata wanawake watupu, sio watoto wa kike. Kike matusi, kike ni ala, hakuna kike wala kiume. Mtoto mwanamke sio mtoto wa kike. Sema ndio tumezoea mtoto wa kiume, kiume ni kitu. Kuna wengine Allah anawapa watoto wanamume watupu, na wengine au yuzawijuhum dhukuranan wa inatha. Mwingine Allah anamchanganyia watoto wanamume na watoto wanawake. Inawezekana watoto wanamume saba, watoto wanawake wawili. Mungu kakupa. Sura ya ngapi? Ya tatu hiyo. Ya kwanza ima utapata wanamume watupu, ya pili ima utapata nini? Na sura ya tatu ima utachanganyiwa. Kuna sura ya nne, wayajalu man yashau aqima, alafu anamfanya yule aliyemtaka mwenyewe kuwa tasa. Mbinu zote zitatumika. Madaktari utakutana nao, watakwambia iwe hivi, fanya hivi, meza vidonge hivi, kwa siku utafuna karanga kilo 2.5 na hivi na hivi, miogo ya kuchoma na nini, utachanganya. Lakini wayajalu man yashau aqima. Yani Mungu, kuna wengine Mwenyezi Mungu anataka wewe usiwe na mtoto. Ukivuka katika mipango ya Mwenyezi Mungu utakufuru. Kuonesha kuna elimu na mipango. Akusema Ghafuru Rahim, jangusho la aya, alisema wallahu alimun qadir, ili yapate kufanana na yaliyosemwa. Mwenyezi Mungu ndio anajua vile mulivyo nyinyi na anavyotaka, lakini qadir, anaweza kila kitu. Sasa watu al-aqmu, tatizo la kukosekana watoto, watu waliokosa imani, inafikia kuwa ni sababu ya kuvunjika kwa ndoa. Akananyanyasika binti na mawifi zake, shemegi zake, wakwe zake, kwa nini hajapata ujauzito? Naamini Mwenyezi Mungu atuhurumie na atutunukie sote watoto tuliopo hapa, lakini usishangae ikapatikana kuna mmoja amekutana na misukosuko hiyo, akafatwa na dada yake. Wewe kaka, mbona umekuwa mjinga? Sasa utafute mwingine, unamng'ang'ania huyo kama mama yako mzazi. Sheikh anakuletea maneno hayo mpaka wewe mwenyewe yanakuumiza, na kama ndio hivyo na mimi nitaoa. Anakutoa katika laini. Hilo nalo tatizo, al-aqmu. Tatizo lingine linalosababisha kukithiri kwa talaka, tadakhulul usari fi zawaj. Tadakhulul usari fi zawaj, familia kuziingilia ndoa.
Yaani ndoa umeoa wewe, dada yako naye anajifanya naye ndoa ile inamhusu kama kaoa yeye na nini. Na ile tunaanza huku huku mitaani kwenye kuoa. Ikisha ndoa tunaona watoto wa kiume, tunataka mke wetu, tunataka kaoa nani mke wenu wewe na nani? Watataka kuvunja milango, tunataka mke wenu nyie nani? Mimi nimeozesha mmoja na ana uhuru hata kulala hapa hapa, kwa sababu tayari tushafunga udugu. Kwa hiyo tadakhulul usari, azawaj, familia kuziingilia ingilia, kwa lugha zenu vijana za leo, familia kushobokea ndoa za watu zinasababisha talaka kukithiri. Atanyanyasika binti na ifi zake, ananyanyasika na huku pengine hawa kidogo, pengine upande wa mke wana uwezo uwezo, yule bwana atanyanyasika. Ukifanya masara, choo kikibomoka unaitwa wewe, njoo ufagie, tengeneze choo. Alokuambia ni mimi fundi nani? Wapo wazazi hujua hawajaelewa maana ya ndoa, hawajaelewa maana ya ndoa, wanawatesa wakwe zao. Shekhe, mwanamke au binti ni sawasawa na biashara ya nyanya, tomato, wakati wowote inaoza. Kapatikana mfadhili, wewe unamfanya kuwa ndio greda, kaja kukustiri kuoa binti yako. Kwa hili nalo ni tatizo. Vijana wenzangu, tuhakikishe tunatoa darasa la kutosha kwenye familia zetu, wasiziingilie ndoa, wanakwenda kuzikwaruza na kuzitia matatizo. Mwisho, ili tuna maswali. Kipengele cha mwisho, adamu sabri ezaujaini, kutokuwa na uvumilivu kati ya hao wanandoa. Hili nao ni tatizo. Wanandoa, ima mwanamume ima mwanamke, anakosa nini? Uvumilivu. Labda kwa sababu ya kumekwama kidogo, mipango ya noti haiendi, badala ya kushirikiana kuongeza mapenzi na kushirikiana kumwomba Mwenyezi Mungu afungue, mmoja anaanza utata, kama maisha yenyewe ndio haya, mi basi. Subira hakuna. Na inawezekana Mwenyezi Mungu anaumba kwa shani yake. Labda wewe mkeo kwenye masika anaenda siku nyingi, lugha hii inaeleweka. Kuwa mvumilivu. Mimi nitaweza wapi bwana? Masika gani siku 12? Mimi siku 2 tu kuvumilia kwa shida. Subira hakuna. Yako mengi, lakini muda ndio unanifinya. Na ndio maana nakwenda nataja haraka haraka. Kwa hiyo hizi ni sehemu katika sababu zinazopelekea kukithiri kwa talaka. Umakini katika kuteua mchumba, kutofautiana wanandoa, miji watokayo, mazingira wanayoishi na aina na mifumo ya maisha yao, kutoheshimiana na kuthaminiana kwa wanandoa, sababu ya tatu. Utasa ni sababu ya nne. Tano, kuingilia ndoa wanandugu, kuziingilia ndoa za watu wa familia. Na sita, kutokuwa na uvumilivu wanandoa. Ningekuwa masaa mawili ningesema hata 20, lakini nimezitanguliza hizi kwa umuhimu wake. Wataalamu wanasema likulli da'in dawaun wa likulli mushkilatin hululun, kila gonjwa lina tiba yake na kila tatizo lina ufumbuzi wake. Sisi kwenye Qur'ani tuna maelekezo tofauti kidogo na kwenye maisha ya kawaida. Kwenye maisha ya kawaida wanasema baada ya dhiki ni nini? Yaani upigike we uko mbele. Lakini sisi kwenye dini haipo hiyo, sio baada. Fa inna maa, yani ndani ya mitihani ndio kuna ufumbuzi wa shida zako. Na ndio maana wanasema almashakilu Hiya almuallimu alakbar. Changamoto na matatizo ndio mwalimu mkuu. Njaa na matatizo ndio yatakufundisha maisha. Ukimwona mtu kapigika miaka 7 anakula kutwa mara moja kama boko, alafu kaja kupata milioni 1 katumia kwa siku 2, jua huyo mtu ana matatizo ya akili. Kashasahau dhiki, maanake ile njaa ilitakiwa imfundishe kwamba sasa nimepata milioni 2 nipange mpango sasa kama wa kufungua kigenge ama nini, manake kapigika muda mrefu. Yeye siku ya kupata pesa anaenda na kujipongeza, anachukua rafiki zake anakwenda kunywa pombe. Jua huyo mtu ana tatizo, mumuombee dua ndugu yenu kakwama, kwa sababu njaa ndio mwalimu mkuu. Sisi tunaambiwa fa inna maa, Mungu akusema fa inna baada, fa inna maa, hakika ndani pamoja na mitihani inayokukumbeni yusra, umo ndani ndio kuna nini? Ufumbuzi wa mambo yenu. Manake mnapofanya uchaguzi, ala sabili mithali, mkamteua diwani, yule diwani akawa haeleweki, ana mambo ya hovyo, basi kukaa na yule ndo mnapata tiba. Lakini watu wanaweza wakakwama, wakawa na mwenyekiti wao serikali ya mtaa anawasumbua, ikifika wakati wa uchaguzi akiwapa 2000 mbili, ndio wewe, hakuna mwingine, washasahau yote yale. Wakati walitakiwa wasome kwa yale maisha. Fa inna maa likulli dawain dawa, likulli da'in dawaun, kila gonjwa lina nini? Tiba yake. Walikulli mushkilatin hululun, na kila mushkeli, tatizo lina ufumbuzi wake. Nini tufanye? Watu wa sheria wana kanuni, wanasema rujuu ila alhaqi fadila. Anza hapa, kurudi katika haki ndiyo jambo bora. Kwa hiyo kitu cha kwanza tukubali tulikosea. Vijana wenzangu, Waswahili wanasema ukimuona nyani kazeeka basi ujue kakwepa mishale mingi, kwa sababu huyo nyani kwa watu wengine kitoweo. Walimkosaje mpaka anazeeka? Kuna mishale mingi kaikwepa huyo. Kwa nini wazee wetu, baba zetu, babu zetu waliishi na wake zao kwa muda mrefu? Tiba ya kwanza ni kwenda kusoma kwa wazee, na hasa wale ambao wamekaa na wake kwa muda mrefu. Vijana wa sasa wamejitengenezea utamaduni wa kutothamini wazee, hawajui kumbe ndo wanajiharibia maisha yao. Mzee ni mtu muhimu sana katika jamii. Mzee ni mtu muhimu sana katika jamii. Mpaka baadhi ya wataalamu wa falsafa wanasema ukiliona jambo lina vijana watupu, hakuna mzee hata mmoja, rudi nyuma, litilie wasiwasi hilo jambo. Apatikane walau mtu mmoja umri umekwenda, hata kama sio kikongwe, mkubwa, lakini hilo jambo anakuambia zuri, ukigusa hapa ana miaka 18, 20, 21, mkubwa wao ana 29. We mtu mzima rudi nyuma. Mzee ni mtu. Kwa hiyo tiba namba 1, vijana wenzangu, turudi kukaa kuishi na wazee, na hasa wale ambao walikaa vizuri kwa muda mrefu na wake zao, tutasoma kitu. Tiba namba 2, al-ikhlasu fil ikhtiyar wa adamu istijali fil ikhtiyar, kuwa na nia njema kwamba ninachokifanya ni dini. Tulia na kutokuwa na pupa katika kuteua mke. Ndiyo maana sisi Waislamu mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitufundisha kitu kinachoitwa al-istikhara. Ukiona uelewi elewi, mkabidhi Mungu, mtupie Mungu, muulize swali istikhara. Hujui, wafateni mashehe akuelekeze. Kwani una haraka gani? Hata wiki mbili mpaka unaijua. Wiki mbili unakwenda kusoma istikhara tu. Hapa kuna Mwajuma na kiwe nini na nyama yao. Nani? Ana ana. Usiweke hii ana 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 do. Mkabidhi Allah. Katika hawa ni nani mwenye kheri? Ukiona jicho linakupeleka mbio, Njia namba 2 hiyo. Mtume Muhammad katika riwaya ya Bukhari na Muslim alisema tunkahul mar'atu li arba'in. Kaanza na habari, kisha ndo akaja kufunga na insha. Kaanza na taarifa. Kwa kawaida fatilieni, Mtume anasema, nyi fatilieni tu, Mtume anasema mtaona hawa wanawake wanaolewa kwa kuzingatia mambo gani? Anasema ukifuatilia utapata jibu. Kumbe wanawake wanaolewa kwa kuzingatia mambo mangapi? Limaliha, kwa sababu ana mzigo. Kuna watu wanaoa wanawake kwa sababu yule mwanamke ana nini? Ana mpunga, kawarira min fidda, ana fedha tu. Kwa hiyo kuna mtu anataka mseleleko. Kwa kawaida ndio hivyo Mtume anasema. Pili, wali hasabiha. Mwingine anaolewa kwa sababu ya heshima na utukufu wa familia yake. Huyo mtoto wa mbunge huyo, nikipata pale mia nashinda kwenye daladala tu za mzee. Cheo kinatazamwa. Huyu nani? Mimi nataka ni yule, nitakuwa yule diwani yule, nataka kuwa diwani sasa hivi. Mtaniheshimu nyie. Udiwani sio wako wewe, udiwani wa mkeo mjomba. Tatu, wali jamaliha. Wengine wanaoa kwa kumwangalia maumbile, muonekano tu. Mimi mimi shekhe, mwanamke awe atakavyokuwa, kama ana mwanya sioi. Yeye shida yake mwanya. Mimi nataka mwanamke mwenye utege kidogo. Mimi nataka mwanamke mweupe kama Maisha. Mwingine mimi nataka mwanamke mrefu. Si ndio hivyo eh? Yaani ule uzuri ambao anaona yule nikiwa naye yule na enjoy. Mwingine anataka toleo la mwisho, nataka mwanamke kama hivi. Mwingine shekhe awe atakavyokuwa anataka tipwa tipwa mwanamke mnene. Sema atanitaabisha. Nataka namba moja, mwingine anataka yule namba moja. Haya ndiyo mambo matatu. La nne Mtume akasema walidiniha. Na wengine wanaoa kwa kuzingatia nini? Dini. Sasa hapa kwenye dini ni somo pana na muda hautoshi. Wengine wanafikiri dini ni kumwangalia mwanamke anaswali sana. Anakwenda kumchukua mwanamke anaswali sana, akifika nyumbani anaambia wewe hujui kusoma, inabidi nikuongoze mimi. Matokeo yake mnaswalishwa na wake zenu. Nilieleza tangu mwanzo kule. Wahenga wanasema ukitaka kuoa, kitu cha kwanza angalia mume na mke kwenye nyumba unaotaka kuoa, nani kiongozi? Ukiona kiongozi mwanamke usiende kuoa. Kwa hiyo na dini tunayoiangalia, kitu cha kwanza tunaangalia dini, hata kama hajui kusoma, wazazi wake, baba yake. Kusoma hajui, lakini anaipenda dini. Mnakwenda kwenye kikao, kuna tatizo, unasema qala Rasulullah, hizo aya zenu huko ndio umewapi? Mtume akasema fadhfar bidhati din, shika, chukua yule unamuona ana muelekeo wa nini. Haina maana umchukue mwanamke yuko perfect 100%. Wewe kazi yako mwanaume itakuwa nini? Haina maana kanyoka 100%, usichukue huyo ukapambane uonekane mimi mwanamume nimepambana. Nimechukua yule alikuwa anaswali asubuhi na manaisha tu. Sasa hivi anazipata tano. Uchimbike ionekane na wewe umepambana. Anaoa mtu mwanamke leo hataki kuswali kaacha. Kesho kutwa anakuja kuoa mwanamke anaswali lakini ana kauli mbovu ajabu, anamtukana mpaka mama mkwe. Unaacha, unakuja kupata mwanamke mwingine ana kauli nzuri lakini chakula kupika hajui. Ukitaka chai saa 3 yeye anapika saa 7. Ukimuuliza vipi mke wangu, kwa mapenzi, kwani wewe jiko ulijui? Wewe unafanya mke wangu niletee maji ya kunywa. Karudi tena. Tulipumzika hapa. Kajeremani. Nyie mkutani nayo haya. Sisi muulizeni Imamu Sharifu ya. Kila siku tunaletewa kesi.
Inafika wakati unauliza, hii kesi kweli ya kuniletea mie? Tunaziamua kesi huko. Unakwenda kesi nyingine nini? Kila siku aniambia habari za asubuhi. Mimi sijakwambia habari, wewe ulisema. Unakutana na mwenye, unajua kuna vituko vya watu wa bodaboda eh? Unakutana nao kwenye kona ukiendesha gari. Anakuambia, "She, vipi upigi honi? Wewe unayo ulipiga?" Maana mimi honi ipo kwenye gari na wewe unayo kwenye pikipiki, wewe mbona ukupiga unakuja tu kama nyoka? Unajua bodaboda si wana vituko? Unajua ile bodaboda ina geji ile sehemu ya kujua mafuta yapo eh? Lakini kuonesha bodaboda ni viumbe wa ajabu anatikisa ile. Sasa unashangaa wewe atafuta nini geji ipo? Nyinyi wafuatilieni watu wa bodaboda, wana vituko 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 vituko, ili kuonesha kwamba wao ni ahlu shudhudhi, ni watu wa kinyume kinyume kinyume. Pikipiki mpya ina geji, anafungua hapa anachungulia afu anatikisa ile. Hao ndio bodaboda shekhe. Maalish. Mtume anasema angalia mwanamke mwenye muonekano na muelekeo wa nini? Yaani ukija kumwelekeza hutotaabika naye. Ukifanya hivyo, katumia lugha kubwa na muda wote, taribati yadaka. Yani ubira bil madhi li tahqiqi al khabar. Taribati yadaka, itakuwa imekomba vizuri mikono yako. Yani kama vile mnakula kwenye bakuli ya maharage, mwingine anaweka katikati pa kibakuli kwenye ile tonge, akipeleka kama katoka na kipande kimoja cha harage, kumbe katoka na maharage 10. So unajua ile maisha ikiwa magumu, mnahesabiana moja moja jamani. Sasa mwanamke akiwa na mwelekeo wa dini, ukimpata mikono yako inakuwa imezoa, atakuwa na adabu, atakuwa manake hapa dini kuna watu wanafikiri kuswali tu kuna heshima. Hata huku kwenye kusoma huku, matatizo mnayoyaona misikitini, mashehe kutukana na tatizo lake, walisoma hawakulelewa. Elimu wanayo lakini hawakulelewa. Laiti ukilelewa huwezi kusimama msikitini unatukana wenzio. Dini na matusi inakutana wapi? Shekhe, dini na matusi havielewani shekhe. Ukiona unajua tu kwamba huyu kasoma dini lakini hajalelewa. Matusi msikitini, anatukana wenziwe. Sasa na mke anawezekana akawa na swali lakini kakosa malezi. Fadhfar bidhati dini taribati yadaka. Mtume Muhammad katika riwaya nyingine ambayo ameisahihisha Albani kama kawaida yetu, inapatikana katika Sahihi Tirmidhi kutoka kwa Abu Huraira, anasema idha khataba ilaikum man tardawna dinahu wa irda fazawijuhu wa illa taf'alu takun fitnatan wa fasadan arid, au takun fitnatun wa fisadun arid. Akikujilieni kwenu kuchumbia yule ambaye mmemwona kwenye dini kidogo ana nafuu na tabia zake, huyo mpeni haraka sana. Msipozingatia dini na tabia, mkaozesha kwa kuangalia mali labda na ukoo, kitakachotokea nini? Itatokea fitna huko mbele na ufisadi mkubwa sana. Kumbe kigezo cha kuoa, kitu cha kwanza tunaangalia dini, cha pili nini? Tabia. Haya yaangaliwe katika hali. Ufumbuzi namba 2. Ufumbuzi namba 2. Atabaudu an rufaqi sui, kuwakimbia marafiki sio. Kuna wakati marafiki unawaleta nyumbani au uliokuwa nao ushauri wao sio mzuri. Na sisi tumefundishwa katika adabu, idha sadaqta faktabiri sadiqa. Ukitaka kufanya urafiki na mtu mpime, huyu anafaa kuwa rafiki. Siku nayo 200,000 mfukoni, naambia bwana mimi leo mambo mazuri. Wakati ushajua huyu leo hela anayo, wewe una laki, unampima tu, kipo unachukua, utamwambia siku nyingine. Maana kuna marafiki, urafiki wenu ukiwa na kitu, ukiwa huna afai, rafiki huyo sio. Sasa angalia aina ya marafiki wa kuwa nao.
Na hata zile lugha ukimkaribisha rafiki yako nyumbani, karibu bwana, huyu ndio shemeji yako. Sasa inafika wakati unajimaliza hapa, hapa huyu ndio shemeji yako, hapa kwako, jisikie uko nyumbani. Unaanza mwenyewe hivyo. Kwa mkeo unamwambia ajisikie yuko nyumbani, wewe unajua anachopewa kwake. Unachunga lugha na yule rafiki, kwa sababu ni mtu makini kabisa. Shekhe, watu adabu wanasema ahabbu shay'in ala nasi fi'lu ma munia, kinachowanogea sana watu kufanya kile walichokatazwa. Shekhe, leo vijana sisi tunachukuliana sana wake, yani mpaka unashangaa urafiki huu wa namna gani? Yani yule unayemwamini ndio rafiki yako, ima yeye anakuchukulia au wewe unamchukulia. Haya ndio maisha ya leo, marafiki hawaaminiani, hawathaminiani, utu umetwisha. Hili ni tatizo. Hivi basi kuna haja ya kuangalia nani awe rafiki. Atabaud au albu'du arufaqi sui katika jumla ya lingine katika tiba, al-'addu bil wasaya diniya, kuyang'ata vyema, kuyashika vyema maelekezo ya dini. Waislamu wote leo hii tatizo likitokea kwa mjumbe wa nyumba kumi, kwani mashehe wameisha? Katika mashehe wapo wenye busara, mambo mengine siri. Nendeni kwa viongozi wenu wa dini, mmeshindwa kwenye wazazi, kwa sababu huko kwenye familia huko Mwenyezi Mungu kataka wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'athu hakama min ahli wa hakama, si ndio hivi eh? Sio kila mtu kwenye familia anaitwa kwenye kikao cha suluhu. Mungu kataka hakaman. Unaangalia aende nani mwenye busara katika ndugu wa mume na mwenye busara katika ndugu wa nani. Sio yoyote anakwenda kwenye kikao cha suluhu. Mkianza kikao tu yanavuruga maneno yenyewe. Angalia nani unampeleka kwenye kikao cha suluhu. Imeshindikana, twendeni kwa viongozi wa dini. Yaani mpaka tena lishaharibika kweli kweli ndio tunakwenda katika ofisi za serikali. Lakini kusema kwa kweli, hata hili nalo Waislamu linatushinda kulimaliza wenyewe kama Waislamu. Hili nalo la matatizo ya ndoa kulipeleka serikalini. Sasa al-addu bilwasaya ad-diniya, tujita katika jumla ya tiba ni kushika vyema maelekezo ya dini. Watu wameamua kwa makusudi hawataki kuyashika maelekezo ya dini. Muda sio rafiki, na sababu kama tulivyosema zipo nyingi, tafsiri yake na hali ziko nyingi, ufumbuzi, lakini chukua hizo chache zikusaidie. Maisha bado yapo, tutaendelea kuelekezwa na sisi bado tupo, tutaelekezana. Niwaombeni sana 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 ndugu zangu katika imani, kujenga utamaduni wa kuiheshimu dini. Haya yote mnayoyaona tukia conclude haya, chanzo kikuu ni watu kuweka nyuma mafundisho ya dini. Dini imeelekeza uoe mtu wa namna gani, taratibu ziwe vipi na nini na nini. Sisi hatutaki. Kijana anasema huyu nilisoma naye UDOM. Yaani wanakutana wapi? UDOM. Hawajui hata wazazi wake maskini. Ndio ndoa hizi tunakutana nazo hizi. Kumbe mwanamke anahitaji tatabu. Na wewe baba kumpa binti yako mtu inahitaji tatabu, yani ufuatiliaji. Ukiwa na ikhlasi, nataka niwaambie wale mababa wenzangu, bwana wewe mwache aondoke, naweza nikakaa nalo ng'anya ili likaniharibikia. Wewe huyu binti yako hujamkabidhi kwa Allah. Kwanza ujue hakuna mwanamke mbaya duniani, isipokuwa yupo mwanamke usiyempenda wewe. Kiswahili hicho eh? Hakuna mwanamke ila yupo usiyempenda.
mbaya
Na siku zote wanawapa watu mfano. Watu wa Kigamboni wanasema Kigamboni hakuna mwanamke wa kuoa. Wanaenda kuoa Mwananyamala, wa Mwananyamala wanakuja kuoa huku. Maana si wameona huku yupo. Wewe yupo usiyempenda. Walikuli saqitin laqitun, kila chenye kuanguka kina muokotaji.
Tayeb.
Yule unayemkataa wewe, kuna mtu anamaliza kwa shekhe dua anamtaka yule. Na unasema, Yule akili yake vipi, kachanganyikiwa nini? We acha tu. Likulli sakitun laqitun. Kwa mwanamke, binti yako hata ukimwona kidogo kafanana na wewe baba, we mkabidhi kwa Allah, muombee dua, Mwenyezi Mungu atamletea mume. Tatizo letu sisi, ndoa zetu tunazikabidhi, tunajikabidhi wenyewe, tunajiona wenyewe tunaweza kila kitu. Hakuna mtu ambaye mwenye kujenga utamaduni wa kufanya dua ndani mwake. Tuulizane, Mwenyezi Mungu nijengee ndoa yangu. Tulio wengi hapa hatufanyi hivyo, kama ambavyo hakuna watu wenye utamaduni wa kukaa na mke kuulizana, mke wangu sasa mwaka wa pili tuna ndoa yetu unaionaje? Hatuulizani hapa, tunaishi kwa mazoea tu. Ulimchomekea chomekea katika wakati wa kumtaka chipsi kuku, chipsi kuku, alivyoingia kwenye line umekata line, hamna chipsi kuku, miogo kwa samaki wa kukaanga, mnakwenda hivyo mnakwenda. Sasa hivi hakuna kuulizana, ukiamka umeamka, yani kama maisha yetu na kukua kienyeji. Naambia kukua kienyeji, mnasema mnafuga. Yule hatufugi, tunakaa naye. Ukiamka asubuhi unafungua mlango, wewe yeye viwanja na wewe viwanja, mnakutana jioni. Hakuna mtu anafuga kuku kienyeji, Sheikh Uswahilini. Asubuhi unafungua mlango, yeye viwanja na wewe viwanja. Ukirudi jioni ulizi kuku kama unauliza yule jogo mwekundu karudi. Yaani ulizi kula, unauliza kurudi. Na ndiyo maisha ya wanandoa wa leo. Yaani anaamka asubuhi, yeye kaamkia kule, mke kaamkia huko, mnakutana, hakuna anemkagua mwenzake kwamba mume anatoka kaangalia mke wangu Sharifa, hii sasa kanzu barabara. Wewe utavaa mwenyewe, utajua mwenyewe. Kifungo cha tatu na pachika cha kwanza, cha kwanza, cha pili, mnaenda kuonana mbele. Ndio maisha ya leo. Kwa sababu sasa turudi tuyarekebishe, tufate wasia. Allah turehemu, Allah atujenge, Allah azitengeneze ndoa zetu. Hadha wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu rahmatullah.
Nauliza swali moja kwamba inatokea mtu amekuja kuposa kwa wazee,
Maiki yako
Maya.
imetokea mtu amekuja kuposa kwa wazee, sasa ikatokea wazazi mahari ya binti imekuwa labda 100,000. Sasa unakuta inaongezeka ile pesa inakuwa 400,000, ile ya ziada inakuwa si lololo, si mkaja, si shangazi, si bibi, shangazi mama. Sasa hukumu nini hukumu ya pesa hizi za ziada ambazo wazazi wanachukua kinyume na mahari ya mwanamke ambayo inahitajika kisheria?
umelisikia swala? Naam.
Umeeleweka?
Naam, bismillah. Swala limesikiwa na Sheikh. Lakini hapo hapo niongeze, na kuna wengine ile ile hela ya mtoto wao pengine milioni 1, milioni 1.5, unamwambia yule mtoto si hatukutaja mkaja, hatukutaja kilemba, hatukutaja shuka, hatukutaja si mkeka. Kwa hiyo hii nusu ni japo hatukutaja, inakuwa vipi kuunganisha?
Bismillah walhamdulillah. Swali la ndugu yetu katika imani kwamba inatokea unakwenda kuposa mahala kwa bahati unakubaliwa, ila kwenye kuleta majibu kuna mrorongo wa vitu.
Ni swala kabisa.
Kwa mfano, binti inawezekana mahari ikawa ni 100,000, lakini tena vikaongezeka, mkaja wa bibi, mkaja wa babu, ulimuona wapi, miwani ya mjomba, vinawekwa vitu vingi. Hii ipoje? Ndivyo ulivyokusudia. Mimi nilikuwa kwenye talaka, sio ndoa, lakini tunampa ofa kwa sababu yeye ndio mtu wa kwanza. Kitu cha kwanza, tatizo ni lile lile, watu kuwa mbali na dini yao, kama ambavyo Sharifu ameongezea. Wengine kwenye majibu hawaleti hivyo, mkaja umemuona wapi na mawani, ndara za bibi, naona hizo haziwekwi, lakini pesa ikija wanamwambia binti kule tumetaja mahari milioni 1, kwa hiyo tunataka ganji yetu tugawane sisi kama familia. Kuna sura kama mbili hivi, na sababu yake ni watu kuwa mbali na dini. Mimi huwa ninashauri, ukigoma kutoa, inawezekana ile ndoa ikaanza kupata nuksi mapema, wakakuchukia. Ukiona unayo wewe, badilisha, wahurumie wale, kwa sababu wale wanadhulumu. Kama utaamua kutoa, wewe badilisha gia juu kwa juu. Mwenyezi Mungu, mimi nanuia sadaka tu, hapo umewahurumia. Ukiona naweza nikasema hii nikawafanyia mumatala, nitaleta nitaleta mpaka wasahau haya, kwa sababu yale hayamo. Lakini kama umeridhia kutoa, mimi nashauri ili upate nayo thawabu, wewe nuia sadaka.
Watoe wale ili na wewe kile ulichokitoa upate nacho faida, kama unavyopata thawabu kwenye kutoa mahari. Unajua ukilipa mahari unapata thawabu nyingi tu tena. Sasa hapa kuna watu nadhani kama robo tatu watu walikuwa msikitini hawajalipa mahari mpaka leo, yeye anakula tu mahari. Lipeni mahari. Kwa hiyo jibu lake ni hilo, kama alivyoelezea Sharifu kinyume chake. Hiyo ni sura ya kwanza. Sura ya pili, kama wale watu umewaona wana dalili ya dini, na shauri wape nasaha, au mtafute mtu akatoe nasaha ili wasi huyu hajaoa tu bado anaanza maneno ya dini. Unaweza ukatafuta mtu ukamsakizia akatoa nasaha. Najua mimi mke wangu wa kwanza nilieoa, mahari bei gani? Mahari shilingi 3,000.
Aisaruhunna muoa
Lakini sio leo, siku nyingi kidogo. Siku nyingi kidogo.
ulilipa zote
Sikuweka deni. Mahari ilikuwa 3,000, alafu kuna mkaja wa bibi, mkaja wa babu, kuna miwani ulimuona wapi, ndala za shangazi 10,000, jumla 13,000. Lakini wameainisha mahari ni 3,000. Sio siku nyingi, sio siku nyingi sana, lakini kwa hawa wengine siku nyingi hapo. Mwaka 92.
na mbili miaka 20.
1992. Miaka 30 shekhe. Miaka 30. Mwanangu Muhammad ushakuja? Tujaanza kuwa nawe. Kwa hiyo ukitoa nasaha mambo yanakwenda. Tayib.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Simama bwana, hautaki uonekane. Naam kaka.
Alhamdulillah rabbil alamin. Sheikh, mimi naanza
Koni sogeza kidogo.
mawaidha, natoka msikitini, kuna TV, kuna simu, alhamdulillah. Kuna Waislamu wengine haji msikitini, haangalii kwenye TV, haangalii kwenye simu. Na umesema talaka zimekithiri. Sasa nyinyi kama mashekhe mnachukua hatua gani kuwafikishia kwamba haji msikitini, haangalii kwenye TV, hasikilizi kwenye simu mawaidha, ili talaka zisikithiri na maasi yasiwe mengi? Nyinyi kama mashekhe mnachukua hatua gani kuwafikishia ujumbe wale waliokuwa haangalii, haji msikitini, haangalii kwenye simu?
Asante. Nadhani swali la kijana wetu tumelisikia. Anasema tupo sisi ambao tunakuja msikitini kama hivi, mawaidha tunayapata, na mara nyingine tunaangalia kwenye TV hizi, masimu siku hizi na nini, tunapata mawaidha, lakini wapo vijana wenzetu au mawazee wetu ambao msikitini hatuwapati, na kwenye simu hawaangalii, na kwenye TV pia hawana muda huo, wanaangalia miziki. Sisi sasa tunaoitwa mashehe, anatusukumia ng'anya sisi eh? Tunachukua hatua gani tukawasaidia ndugu zetu ambao pia wanandoa na wanajiita Waislamu ili gonjwa hili la kuzidi talaka lisiendelee au liishe? Ndio swali lako bwana.
Maasi pia kuna maasi mengi.
Asante. Asante. Jambo la kwanza, jitihada ya kwanza ndiyo hii. Kule kutoa mawaidha, hii ndio jitihada namba moja. Jitihada ya pili, na mie nasomesha na nina mpango wa kuhamia Kigamboni, wakiniruhusu au wakinipa, na kuja kufungua kituo cha kusomesha, na niliwaambia nasomesha bure, sitaki senti 10 ya mtu. Kama wataniruhusu watanipa eneo, na nishawaomba hela, najua mwenyewe pa kwenda kutafuta.
Tayib. Takbir. Haya,
Mimi shida yangu ni wasomeshe. Na mfano nikwambie baba, nao vijana mmoja hapo pale nimemchukua katoka Singida yule. Singida wapi kwenu kwao kule? Kondoa. Yupo na wenzie nao pale nyumbani. Wanasoma na walisha mimi na wasomesha mimi, senti 10 yao sichukui. Mwenyewe njooni msome, subiri nakuja. Usiwe na haraka. Kwa hiyo nayo ni nini hiyo? Hiyo nayo ni jitihada. Akitokea mtu akasema kwamba shehe na mimi nakuja naleta unga, yeye, lakini simuombi mtu, na siwezi kuwafanya watoto wa watu kuwa ni chambo cha biashara kujiendesha maisha yangu. Hilo siwezi kufanya.
tayib.
Nitapambana mie rofa. Sifikiri labda nina hela, Lakini tu inatakiwa kila mmoja ajitolee kuipigania hii dini. Maana watu wote wanawategemea mashehe. Na we mchango wako nini kwenye hii dini? Siseme tu nyie mashehe, nyie mashehe. Na we unafanyaje kwenye dini? We lako lipi? Sababu inawezekana we mchango wako kwenye dini hapa ikitembea kikapu msikitini unatoa 100, lakini kesho kutwa unamwangalia imamu kanunua kanzu mpya. Ndio maana mimi sitoi. Juzi tumetoa hela kanunua kanzu mpya, pengine katoa 100. Hii ni shida tunayo. Kwa hiyo hiyo la kwanza tunafanya dawa, la pili tunasomesha kadiri ya uwezo vile alivyotujalia Allah. Hatuwezi kufanya la tatu, lakini wapo wengine wanaweza la tatu. Watu wa tablighi wanawafuata kwenye vijiwe, wale wanawafuata, jamani, Allah subhanahu wa ta'ala maisha kamili ameweka katika dini yake, sijui nini na maneno yao wale, tuseme inshallah. Unaona, si ndio yale? Isipokuwa sasa maneno watu wa tablighi uvumilie, yani mpaka kwenye pasti anaweka inshallah. Maanake inshallah si akitaka, basi nimekula inshallah. Sasa nimekula na inshallah, nimekula akitaka Mungu. Naona mpaka ukimwambia karibu tu anakuambia inshallah. Sheikh, kuna mahala pengine inshallah haitakiwi. Sheikh, umeoa? Nishaoa inshallah. Sio mahala pa. Kwa hiyo jitihada zetu sisi ni hizo, lakini basi kama kijana wa Kiislamu, wewe na wengine mtusaidie kuwahamasisha. Dini haijatukataza kufanya biashara zetu, dini haijatukataza kutafuta pesa, lakini na nyinyi mnatusaidia mnapokaa na vijana wenzenu.
Tayib.
Mkiwaleta huku wanakutana na sisi, tunawaelekeza dini. Akimaliza anarudi kwenye shughuli zake, ili kila mmoja apate nini? Fungu lake. Tusiwaachie kila kitu mashehe, eh? Lakini pia nukta ya pili, inawezekana wewe una maoni katika kufikisha ujumbe kwa hao, pia maoni yako tunayapokea, tuletee
Tayib.
kile ambacho unaona inawezekana hiki nikiwaambia walimu hiki wakikifanyia kazi inawezekana faida ikaendelea. Karibu tuletee. Itakuwa nimekujibu bwana. Asante.
Nina swali kutokana na mada ulioelezea kuhusiana na swala la talaka. Umesema swala mojawapo linalosababisha talaka ni swala la utasa, kushindwa kuvumiliana, kisha watu wanakuja na achana. Sasa ikiwa sasa hivi ndio swala la check up, twende tukapime tukaangalia afya zetu ndani, tatizo liko wapi? Wanaenda kupima kule, wanakuja nakuta tatizo ni kwa mwanamke, liko kwa mwanamke.
Kwa
Ina sura mbili swali langu. Ikiwa tatizo lilikuwa liko kwa mwanamke, mwanamume anaweza akaoa mke mwingine ili apate watoto. Sasa hili swali linarudi kinyume, tatizo limekuwa kwa mwanamume. Huyu mwanamke je, anaweza kumwomba mumewe amuache ili atafute mwanamume mwingine apate mtoto na yeye? Yani anaruhusiwa ape talaka kana ndio swali langu.
Shakuelewa.
Asante. Afwan Sheikh.
Lipo kwa mwanamke la kukosa watoto, mwanamume anaweza kuoa mke mwingine, pengine huko akapata mtoto. Suali la ndugu yetu sasa, tatizo lipo kwa mwanamume, yeye yuko vizuri, anaweza kutaka ruhusa, mume wangu niache nikaolewe na mwingine? Ndio swali lako bwana. Hiyo ndio kuvumiliana. Unajua kuna siri Mwenyezi Mungu ameziweka, yeye anatachotakiwa avumilie. Si umenielewa eh? Mwanamke hawezi kudai talaka, ila akishindwa kabisa inakuwa jawazi, inafaa. Akishindwa kabisa, maanake inafika wakati mwingine ile inakuwa rohoni. Lakini tunauliza, kashindwa kabisa, wanamuomba Allah? Kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ma yaruddu alqadara illa dua, hakuna kitu ambacho kinaweza kikarudisha nyuma mpango wa Mungu isipokuwa kumlilia Allah, Mungu mwenyewe. Kwa matatizo mengi haya yanayotutokea, inatakiwa kwanza, jambo la kwanza kumkabidhi Allah. Hata ukijihisi una malaria kwenda kupima, anza kumuomba Mungu. Hata ukipewa vile vidonge vya malaria, muombe Mungu, kwa sababu unaweza ukatumia dozi 5 na usipone. Kweli si kweli? Kwa muda mwingine sisi Mungu anaweza akafunika Bwana, huyu mtu ana kifua kikuu, kila akipima matatizo yaonekane. Limepigwa dua kwenda kupima, anaonekana tatizo wana kifua tu. Kwa kitu cha kwanza kumkabidhi aliyetuumba. Hata huko kwenye vipimo, kama Allah hajaamua tatizo alionekane au tatizo linaweza likaongopa. Unasemaje? Inawezekana hivyo vitu vikaongopa hivyo vyombo. Kwa ni lazima kwanza, jambo la kwanza kabla ya yote tumuka. Lakini ikishindikana kabisa, maana yake talaka ni kitu hakuna jinsi, hakuna njia nyingine, kwamba tunakokwenda hakutakuwa na amani tafrani. Ndiyo maana ya kuwepo kwa nini talaka, kwamba tulipofika sasa amani hakuna. Mimi nataka mtoto, nataka mtoto, nimepimwa, nimeonekana mzima, tatizo wewe. Ikishindikana hakuna jinsi, talaka na itoke, na ikishindikana kadhi ataivunja, atafanya fashu, inafaa. Lakini haifai katika maisha wanandoa kutanguliza neno talaka. Yaani hiyo ifikie kikomo, imeshindikana kabisa, talaka ndiyo mwisho. Kule kutozingatia hilo ndio maana mna watu wana mume anampiga talaka mkewe mpaka zinafika 7. Mwingine anaandika hizi talaka 40, 20 zako, 25 za babako, 10 za mamako, hizo tatu watagawana ukoo wenu. Sasa tusiende huko, wallahu a'lam.
Naam.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi.
Sheikh, nauliza swali tu.
Naam.
Kutokana na jiografia ya kidunia sasa hivi ilivyo, wanaume tumekuwa kwamba tunabeba majukumu automatically. Si Muislamu, si yani Muislamu na asiyekuwa Muislamu.
Na asiye kwa Muislamu.
Hapa yote ukimuuliza maisha ambayo tunaishi sisi kama mwanaume, yeye atajichukulia kwamba ni majukumu yangu. Katika sehemu ambayo umepita wewe katika darasa lako ni kwamba maisha tunayoishi pia ni ibada. Ni wewe tu uhiari kwamba iwe ibada ama isiwe ibada. Sisi wanaume wengi tunabeba majukumu ya familia. Ni Muislamu lakini nabeba kama mwanaume. Je, tapata thawabu? Si Muislamu, si swali, lakini nabeba majukumu ya familia. Na nimeoa Kiislamu lakini Muislamu poa. Na jukumu nayafuata taratibu zote kama baba, sio kama dini inavyoamrisha.
Baba.
Je, mimi kama Muislamu poa nijithibitishie kwamba atapata thawabu kwa sababu nabeba majukumu ama?
Allahu akbar. Mtume Muhammad alilisema hili katika sura ya Itlaq. Hadithi ilikuwa ndefu mpaka akafika akasema, mpaka tonge la mlo unalolitia katika kinywa cha mkeo ni sadaka.
Tayib.
Ikiwa kwa mkeo, mwanao pia, mjukuu wako pia, mpwao pia, mdogo wako pia. Sikwambii kumwangalia baba yako na mama yako. Kuhudumia familia ni ibada, lakini kuna sharti lizingatiwe, uwe ni Muislamu. Katika matendo yako, katika maneno yako, hata kama ulikuwa poa, haujaritadi. Kuritadi maana yake nini? Ukaongea maneno au ukatenda maneno yanayokutoa kwenye dini. Kwa mfano, kuswali ni lazima, si ndio? Sitaki kukuonesha kidole. Huyu hapa, huyu bwana, huyu aswali. Sikuoneshe wewe bure neno lenyewe. Sema wimbo mbaya haimbii mtoto, alelewi na mtoto eh?
Tayib.
Huyu bwana aswali, lakini anakiri ndani ya moyo wake kuswali ni wajibu wake, ila ni uzembe wake. Na ikifika Ramadhani hafungi, lakini anakiri kwamba ni wajibu wake, bado ni Muislamu, isipokuwa hana cheo, kama askari tu. Ni askari lakini hana cheo. Na Muislamu akipanda cheo anafika daraja anakuwa muumini.
Tayib.
Kile ni cheo. Anafika daraja anakuwa nani? Muumini. Qalat al-a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhul al-imanu.
Aslam fi qulubi.
Mabedui wale Banu Abdul Madani walipokuja, kisa kirefu sikisemi chote, Walitamba kwamba sisi ndio waumini wa sawasawa, sisi ndio tutafaa kuwa mabodyguard wako, kwa sababu wale walikuwa ni watu warefu wanene. Kisa hicho sikisemi chote. Walitangaza kwamba si mtume ndio sawasawa na nini. Mwenyezi Mungu kama mtume waambie nyinyi bado, semeni nyinyi Waislamu tu, kwa sababu imani bado haijajikita sawasawa katika nyoyo. Kwa hiyo matendo ya mtu ndiyo yanayompandisha daraja hata kufikia level gani ya uumini. Na wanasema akishakuwa muumini wa sawasawa, huyu karibu yake ni kuwa mcha Mungu. Na nielewa sijui eh? Yaani ukipanda ukiwa unafanya fanya ibada we ni muumini. Yaani ukishakuwa muumini wa sawasawa umekuiva, unaongezeka unakuwa nani? Mcha Mungu. Ucha Mungu ukiwiva unaingia kuwa ni wali. Hivyo vyote ni vyeo. Na ukiwa wali maana yake umepata kitu kinachoitwa maiyatullah, urafiki na Allah, we rafiki yake Allah, ule aliyofunga nao kule. Ala nini wanasema? Inna Allaha ma'al ladhina taqaw, inna Allaha ma'a alladhina taqaw walladhina hum, ile ma'ia, umepata urafiki.
Muhsinun
Ndio ile wanaosema wenyewe inna lillahi ibadan idha aradu arada.
radu arada.
Wewe ushafika hapo, mara moja unaitwa mtaani mchawi. Kumbe wewe rafiki yake Mungu, kwa sababu maisha yako yote umejitupia kwa Mungu, kwamba mimi si lolote si chochote, mimi Mungu kila kitu changu. Mpaka ukitaka kutoka ndani unajikagua unatoka kwa mguu gani, ukitaka kuingia unajikagua unaingia kwa mguu gani, ukitaka kupanda boda boda na gari maana ushafika level hutaki kufanya jambo ambalo ulikimbizi kwa nani? Kwa Allah. Sasa hiyo daraja. Kwa hiyo hata kama haujaswali, kama unakiri Muislamu huja kufuru, utapata thawabu.
Tayib,
Ila kama kuna maneno, kwa mfano, bwana wewe kuswali nini? Haya maneno mambo ameweka Waarabu. Sasa wewe sio Muislamu. Usiseme Muislamu poa, huyo Muislamu jina. Hii poa kidogo tumependelea hii, tumempa heshima. Huyu ni Muislamu jina. Kwa sababu ashafika kusema kuswali nini bwana? Mwingine anakuambia mimi nifunge, mimi nina dhambi au nimeua. Funga, wanafunga, wanakaa na njaa watu wenye madhambi wameua. Huyu karitadi katoka kwenye dini.
la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
Qur'ani unamwambia bwana iheshimu Qur'ani. Qur'ani wapi bwana wewe? Hicho na sawa na kitabu cha hadithi za sungura na fisi, karitadi katoka kwenye dini huyo. Kwa hiyo huyu ana thawabu anachokipata, kwa sababu moja katika nguzo za ibada mtu kuwa nani? Muislamu. Umeelewa sijui eh? Takuwa nimejibu vizuri? Barakallahu fik. Asante kaka.
Asalamu alaykum. Itakuwa kidogo tofauti na mada, lakini kuna jambo limetokea jana nilikuwa nataka nielewe nini maana yake. Pale panapofikia mtu anazikwa kaburini, baadaye inakuwa inafuatia ile lete shuka kufunika ile watu wanafanya kitendo cha chini kumzika wale. Lakini pamoja na hilo kuna mtu anatoa adhana pale. Nini maana yake? Hilo ni adhana imetolewa pale kwenye kuzika pale.
Adhana wapi? Kule ndani kaburini.
Wanazika, wanamzika marehemu, lakini nje mtu amekuwa anatoa adhana.
Yantoa.
Nini maana yake?
Labda imefika dhuhuri. Kuna baadhi ya madhehebu, makundi yanayojinasibisha na Uislamu wameweka adhana ni sehemu katika sunna za kuzika, wakiwemo Mashia, na wana sura mbili, ima ile adhana itasomwa ndani kule kaburini au inasomwa huku nje. Na kuna hadithi zipo zinazotumika lakini lam tathbut. Kalamun muhtaraun, ni maneno tu yametengenezwa, hayakuthibiti kwenye kuzika adhana. Nimekujibu bwana? Asante. Sikuuliza sahihi au sio sahihi. Sahihi najua mimi niliyesema.
Warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa jina naitwa Yahya Omar. Swali langu shekhe, katika masala ya talaka ya ndoa. Kwenye Uislamu tunajua kuna sheria, kila jambo lina sheria yake. Tukiwa kwenye swala tunajua kuna vipengele ukifanya swala inaanguka kwa haipo. Kwa kwenye funga kuna vipengele fulani ukivipitia funga inakuwa haipo.
Asante.
Je, tukiwa kwenye ndoa jambo gani kisheria linaangusha ndoa? Lipi na lipi na lipi na lipi?
Shakuelewa. Waliokwenda kuhiji jana kuna vitu wakivifanya hija imebomoka. Tumetoka kuswali magharibi na anifan tutaswali isha. Kuna vitu ukivifanya swala imebomoka. Na hivyo hivyo kwenye funga. Swali la bwana mdogo huyu. Je, tukiwa kwenye ndoa vitu gani tukivifanya ndoa itakuwa imebomoka? Mubtilatun nikahi.
Tayib,
Muhadhara mpya huo.
Huo baba muhadhara mpya. Kwa hiyo inabidi tu tumwambie Sharifu hapa na imamu watupangie tuje tuseme hayo. Lakini kwa kukudokoa tu tusikuache bure bure ukanitazama kwa jicho la husda, nikugusie walau kidogo. Kuna kitu kikifanya ndoa ina paralyze, inapatwa na shalal. Ukiwahi ndoa yako inaamka, usipowahi ndoa imekufa. Nianze hapo. Nacho kitu kinachoitwa adhiharu. Kwa Kiswahili kizuri, mkeo kumfananisha na mwanamke ambaye sheria imekukataza kumuoa milele. Maanake sheria imetukataza kuwaoa wanawake katika sura mbili. Kuna wale waliokuwa katika hurmatan abadia wa hurmatan muaqqata. Kuna uharamu wa milele, piga au hata ukifanyaje wewe rambia rambia tu, huyo haramu kuoa. Umeelewa? Katajwa dada mfano wake, katajwa mama mdogo au mama mkubwa mfano wake. Huyu dada na mama mdogo na mama mkubwa, ili umuite dada, ili umuite mama mdogo, ili umuite mama mkubwa, ili umuite shangazi, hao watatu wote ni haramu kuwaoa milele. Unanielewa uzuri? Lakini ili awe katika nafasi hiyo, sharti wawe katika moja kati ya sura tatu. Shangazi huyo kama hahusiki kwenye sura moja kati ya tatu, dada huyo kama hahusiki katika sura moja kati ya tatu, mama mdogo huyo kama hahusiki katika sura moja kati ya tatu, sio mama yako, sio dada yako, sio shangazi yako, chukua mzigo. Dada yako huyo na we mpoje? Baba mmoja mama mmoja, sura ya kwanza. Baba mmoja mama mbali, sura ya pili. Mama mmoja baba mbali, sura ya tatu. Dada si mtoto wa baba mkubwa, baba mdogo, beba. Hapa nachomekea tu kidogo eh? Na sheria inapokuruhusu mtu kuoa huyo, maana yake maafuruiha, na kizazi chake. Umeruhusiwa kuoa mtoto wa mama yako mdogo, mama yako mkubwa, baba yako mdogo, baba yako mkubwa, maana yake na wanawe. Usiseme kinya, lakini si mwanangu. Mungu ndo alokuruhusu wewe, na Mungu anajua zaidi nani. Unanielewa? Nakupa mfano mdogo tu. Ali ibn Abi Talib na Mtume si ndugu hawa? Mtoto mkubwa na mdogo. Mmoja angekuwa mwanamke, mmoja angemuoa mwingine, lakini wanaume watupu. Ali akawa mtoto wa Mtume, manake ni mwanawe, mtoto wa kaka yake.
Sala ala Rasul.
Hauja nielewa? Mtoto wa shangazi yako si dada yako, ndio unaita binamu, sio? Mtoto wa baba yako mdogo ndio binamu. Asili ya binamu kwanza sio mtoto wa shangazi na mjomba. Kwanza hapa nikumbushe, asili ya binamu ni mtoto wa baba mkubwa na baba mdogo, ndio asili ya neno binamu. Bamia tu limetukolea, tumeshindwa kusema ibnu am, ndio binamu, imetelezekea huko. Unanielewa baba? Sasa na shangazi yako ili awe shangazi, huyu na baba yako ni baba mmoja mama mmoja, moja hiyo eh? Huyu na baba yako baba mmoja mama mbali eh? Huyu na baba yako mama mmoja baba mbali, huyo ndio shangazi yako, haramu kuoa. Shangazi mwingine yote beba mzigo. Au nielewi? Ah, mama yangu mdogo, tunakuuliza mama yako mdogo wa vipi? Ah, yule babu wa kule mzee Mbondwike alioa kule ndo akapatikana huyu, hawa na baba na baba. Ah, huyo sio, chukua. Anatakiwa baba mmoja mama mmoja na mama yako, baba mmoja mama mbali na mama yako, au mama mmoja baba mbali na mama yako. Umenielewa eh? Haya, na kurudi kwenye swali lako la msingi. Kwa hiyo hawa tuliowataja ndiyo haramu kuwaoa milele. Mkeo sasa ukamfananisha na mmoja kati ya hawa, hapa ndoa yako inapata polio, haifi. Ukiizembea imekufa, ukiwahi inapona. Kwa hiki ulichonifanyia leo Mama Juma, na kuona wewe hauna tofauti na mama mkubwa. Dhihar. Na sio kama wanavyosema mtaani, mkeo ukamwita mama.
Hapa li neno limekaa kinaya. Mama nini? Kuna haja ya kukuuliza. Ili somo shekhe hapa naona kama. Yaani hakuna tofauti na talaka ya karatasi. Talaka yoyote ya karatasi ikija pap kisheria tunaisimamisha, hatusemi kaachika mpaka tumpate aliyeleta kwenye karatasi hii. E bwana we Juma, mkeo kaja nyumbani huku na talaka umetoa wewe, kutoka pale ndio talaka. Sijui hiyo sio talaka. Hata kwenye simu unaweza ukaacha mke, lakini hatuhesabu kuwa ni talaka mpaka tuthibitishe katuma yeye. Somo pana hili. Na katika jumla ya gonjwa kubwa linalotesa Waislamu wa Bongo hapa, hawajui ndoa, hawajui talaka, hawajui kurejea. Hii ni kesi kubwa kabisa. Tunaolea mazoea haya aliyoyasema kijana huyu kuhusu maskani huko, basi inafika wakati, kwa sababu wanapenda che, wakikufuata wewe watakupa hela nyingi. Anatafuta mshikaji aliyewahi kupita darasani, wewe si uliwahi kusoma soma twende kanisimamie ndoa. Ananyanyuka na kitabu chake Wasila Tushafi, utafikia enda kusoma Albadili, anaenda kusimamia ndoa. Shekhe, ndoa nyingi sio sahihi, mjue. Nataka niwaambie ndoa nyingi sio sahihi, si ndo tunazihudhuria. Unaona kwamba wale wamepeana wanawake, lakini sio ndoa, si ndo tunaona. Ndoa nyingi za Dar es Salaam sio, hakuna ndoa, wanazini tu.
La ilaha illallah.
Havizingatiwi vigezo vya sheria, na hili ndiyo gonjwa mama. Kwa hilo moja nimekutajia ambalo linahitaji istifsali, siku nyingine tupate muda tuchambue hasa jambo hili. Lakini kuna lingine sasa linaua ndoa, kuritadi kutoka kwenye Uislamu. Hilo alipozi ndoa, linaua kabisa. Mmoja katika wanandoa akitoka kwenye Uislamu, ndoa imekufa hapo hapo. Naeleweka? Mungu asifanye hivyo. Wewe naye mke katika nyinyi mmoja wapo akisema analeta utani, kuanzia leo sio Muislamu, kama ndio hivyo, na ndoa imekufa. Akija akitoa shahada kurudi katika Uislamu, ndoa ifungua upya. Hivyo viharibu nini? Ndoa. Sasa inakuja na talaka. Tulisema mwanzo tulipokuwa naelezea talaka ambayo ina sura mbili. Kuna talaka kwa njia ya kulitamka neno talaka kwa wazi au kwa fumbo, ambayo inayo ina mapana yake. Ukitoka humu ndani tu nimekuacha. Akitoka ile mwanamke si mkeo. Shekhe, tutafute siku.
Asante. Niwaombe waumini, tutapangana na Sheikh inshallah aje tuzungumzie masala hayo mubtilatu talaqi. Nimalize suala ya mwisho ya huyu bwana kaja kataka mimi ndio nimuulizie, lakini na mimi nataka ulize mwenyewe masala mengine. Sheikh ndio anauliza swala hili, kumbe katuma mimi.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salaam.
Mimi swali langu imetokelezea mtu ameoa kweli, baada ya kuoa huko ana mke wa pili, kakaa naye kakaa naye kakaa naye, baada ya hapo akasafiri mwezi wa Ramadhani, kaisha mwezi wa Ramadhani, mwezi wa pili, wa tatu, wa nne, hana huduma, hana simu. Mwanamke ndo anamtafuta mwanaume. Baada ya yule mwanamke akakufuata kaka mtu, bwana mimi bwana mwanaume simuelewi, napopiga simu anaambia bwana anakuja, huduma hatumi. Mimi pale napoishi nimepanga, nimempigia simu kuhusu masuala ya kodi, kaniambia tuwe kama unayo lipa. Katoa kwenye kikoba chake akalipa. Baada ya kukufuata kaka mtu, nampigia simu anambia mimi huyo mbona ana biashara yake anafanya. Unaona? Mimi yule simuelewi. Yule kaka mtu namuita, bwana panga siku uje, anabadilisha mada. Oh, mimi nishajua ndugu yako siku hizi sijui anaenda njia zake sizielewi, 1 2 3. Kwanza mjamzito. Bwana amekuwa haya, njoo. Je, kama unamfanyaje?
Bakora.
Kwanza imekuwa kheri kwa sikumuuliza mimi ni swali. Naam.
Yaani mwanamume Anayekwepa majukumu yake kwa mkewe, ima kwa sababu kuna mke mwingine kaoa au kwa sababu nyingine yoyote, haonekani. Kitu cha kwanza tuanzie hapa, hata ingekuwa miaka 10 huyo mwanamke bado ni mke wa mtu. Ndoa haivunjiki kwa sababu hawajaonana muda mrefu. Bi bado mke tena mwaka wa 6 bado mke wa mtu. Ndoa inavunjika kwa sababu za kisheria, kwa vigezo kama tulivyosema. Kuna haja ya kuja kuzungumzia hivyo, na sio kukaa muda mrefu pasina kuonana, na wala sio kukaa muda mrefu pasina kukutana. Inawezekana mko nyumba moja, lakini huyu asomi wala mstari mmoja wa hutuba wala nini, ndoa bado ipo. Lugha hii inaeleweka
sana sana.
Hilo ni la kwanza. La pili ndio yale niliyosema, unapotaka kuoa ujue unakwenda kuoa kwa watu wa namna gani, na wewe unapotaka kumpa binti yako mtu ujue unampa nani. Sasa kama yeye anasumbua, swali linakuja, kwani huyu hana ndugu, hana familia? Inawezekana wewe asikuelewe, lakini jambo lipelekwe kwenye familia yake basi. Kama atashindwa kabisa, mwanamke avumilie, sikampenda. Akishindwa kabisa kuvumilia, atakwenda kwa kadhi kuomba fasli, ndoa ivunjwe. Akiomba radhi, nimekubali nitarudi, swala linabaki kwa binti, unasemaje? Nimesamehe, lakini inatakiwa gharama zangu anirudishie. Kadhi ana haki ya kumpiga kile anachokiona. Kila siku shilingi 5,000, miaka 5 hajaonekana, 5,000 kwa siku, kwa mwezi siku ngapi? Mara miaka 5, lipa. Na hili linakuwa deni na ni lazima kulipa. Asipolipa siku ya kiyama anakwenda kuadhibiwa. Au sijaeleweka? Kwa sababu huyu katelekeza mke, sikwambii pakiwa na watoto. Umuhimu wa huduma ilifikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amwambie mmoja kati ya wanawake waliokwenda kulalamikia huduma kwa Mtume, akasema lakini sio kwamba uwezo ana uwezo anao, bahili tu, anapoweka pesa unabaki unapajua kuna kikopo kwa pembeni. Mtume alimwambiaje? Khudhi ma yakfiki wa waladaki bil ma'rufi. Kama hataki kutoa na hela anazo, chukua kinachotosha wewe na wanao, lakini chukua vizuri, sichukue kwa kukomoa ukaenda kujenga nyumba Kigamboni. Anaruhusiwa mwanamke na haitwi kuiba, na thawabu anapata. Sio, naeleweka? Hapa na kidogo tunachomekea nyi wanaume bahili bahili, maana ukimwona mtu katoa macho sana kwa huyo ndo katika bahili wenyewe. Ha? Sura ni kwa hiyo, huyo njia ya kufanya unamfanyaje? Lirudishe kwenye familia yake, ana wazazi wake kama mnawajua. Na ndio maana nasisitiza, ukimpa binti yako mtu ujue unampa nani, ana ndugu zake. Mimi mwenyewe limenikuta mimi hapa, kuna kijana mmoja katika watani zangu ashabu gesi hawa wa Makonde, kaja kutoka kuoa binti yangu. Binti yangu anataka kuoa muda kidogo, nikamuuliza swali, wewe nani? Amie fulani. Unakaa wapi? Nakaa fulani. Babako yuko wapi? Yuko Mtwara. Hapo unaishi nani? Nao rafiki yangu, nikamwambia huwezi kuoa kwangu, katafute pa kuoa.
Tayeb.
Huwezi kuoa kwangu, katafute pa kuoa. Yaani yeye yupo tu anazunguka zunguka mjini hapa na ndugu yote, alafu anaenda kuoa kwangu mie. Niambia huwezi kuoa kwangu, katafute pa kuoa. Likitokea tatizo mimi nitawahitaji wazazi wenzangu tukae kujadili kukujengeni. Sasa wewe peke yako utaniletea washikaji. Sasa wakati mwingine hawa mabinti zetu na hao dada zenu hao, yani anamuokota mtu feli, anauza karanga. Kaka huyu nani anioe? Umempata wapi? Uko sio hivyo. Sasa na kwa sababu sisi unabomboka ule muhali wa kuombaomba nauli, na hamna tabu nyinyi tu. Matokeo yako unaenda kumtupa dada yako, likitokea hujui muulize nani, unabaki peke yako. Kwa tukumbushane ili kujua familia ya mume ni jambo muhimu sana. Muda umetukimbia. Hadha.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.